Si lazima wanafunzi warejee darasani mwezi Januari kama ambavyo ilikuwa imedokezwa awali. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alikuwa akijibu maswali kwa kamati ya elimu bungeni, sasa anasema hadi sasa mikakati inayofaa kuwekwa haijatimizwa na idadi ya maambukizi ya COVID-19 nchini ingali inapanda. Na kama anavyotuarifu sasa Makori Ongechi, huenda wanafunzi wakasoma kwa zamu iwapo shule zitafunguliwa mwakani.
Iwapo wanafunzi milioni 15 katika shule za msingi na sekondari nchini na ambao tayari wamepoteza mwaka mzima wa masomo watarejea madarasani tena mwezi Januari, si jambo la hakika. Kama ambavyo ufunguzi wa vyuo uliahirishwa wiki iliyopita, yamkini ifikapo Januari wanafunzi hao wataambiwa waendelee kukaa nyumbani. Hiyo ni kauli ya waziri wa elimu Profesa George Magoha. Magoha ambaye leo alishiriki kikao kupitia mtandao na wabunge wa kamati ya elimu, anasema hali hiyo inategemea idadi ya watu walioambukizwa na msambao wa COVID-19 nchini, kwamba hadi sasa bado kuna ukosefu wa fedha zinazofaa kusaidia kupanua miundo msingi katika shule za umma, akiashiria kwamba kuna uwezekano wa wanafunzi kuendelea kukaa nyumbani au kurejea shuleni kwa zamu. Kauli hii ikimaanisha kuwa baadhi ya madarasa yataingia asubuhi na mengine jioni.
If we are going to resume in January and the peak will still be, let's say, high as we are looking at, how about the social distancing issues? Will we increase infrastructure in school?
This is where we all work for the same government. It would have been expected that enough money should have been made available right now so that we actually improve on the infrastructure. But I want to say that we are going to improve on the infrastructure according to the level of money that's made available to us, and we shall make sure that the money is used for what it is meant for.
Na kufuatia ombi la wamiliki wa shule za kibinafsi kupewa mkopo na serikali, Magoha anasema kuwa tayari ombi hilo linajadiliwa na baraza la mawaziri. Endapo baraza hilo litakubaliana, basi shule za kibinafsi zitapewa mkopo wa shilingi bilioni 7 kujinusuru kutoka athari za korona na kujiandaa kwa ufunguzi mwakani. Kwa sasa shule za kibinafsi zaidi ya 120 zimefungwa kabisa, isijulikane iwapo zitafunguliwa tena. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.